Ushaisikia kampuni ya asali yenye inalipa influencer na mizinga 5 za nyuki? Beehives. Tulia. Now, Stivo Simple Boy, kuna kampuni ya asali ilimuapproach. Ikamwambia, wewe malipo ni hapa hapa duniani. So tutakulipa na mizinga zenye utapeleka ushago kwenu. So uziweke huko. Alafu definitely si mizinga huwa zinaleta asali. Yeah, so that was the payment plan. Now let me take you back kidogo. So kuna huyu manager wa Stivo Simple Boy alikuwa anaitwa Machabe. Machabe, I believe, is an artist hapa Kenya. I don't even know why I'm laughing. So Machabe alikuwa na manage finances za Stivo such that pesa yote yenye Stivo alikuwa anapata ilikuwa inaingia kwa account number ya Stivo, but Machabe has access to the account through mobile money. So ikafika point kulikuwa na discrepancies cause everything yenye Stivo alikuwa anataka hata Ngotha alikuwa amwambie. So initially Machabe akiwa na manage Stivo alikuwa allegedly, this is all alleged, alikuwa alipwe by exposure. But then ikafika point ni kama allegedly anachukua pesa. As if that is not drama enough. Stivo kwa interview leo kwa Mic Check Podcast amesema kwamba 90% of the things zenye walikuwa wanafanya pamoja. For example, there was a time that Machabe alikuwa anajengea mamake nyumba ushago, and then there was also like another thing that came up ati yenye walikuwa wamechukua gari. Sasa I guess gari ya brand ya Stivo sasa. Turns out all these things zilikuwa kiki. Now, if kiki is 90%, then your reality is 10%. So Stivo akasema that there was lack of accountability, like he could not account where the money ilikuwa inaenda. Na wakati wenye Stivo alikuwa anauliza pesa iko wapi, the manager alikuwa anamwambia ni kama alikuwa anamshow, we tulia, nitakushow, nitakwambia, ama ngoja tutaongea baadaye. You know, like you've met such people, right? This is all alleged. Yeah, and this is what he said during your interview. So the last time Stivo checked account number yake, the bank balance ilikuwa 18 shillings. What can you buy in 18 shillings? Lakini even after all that drama, Stivo ameamua, let me have some new members kwa hii, like working with him kwa hii brand yake. Because alisema that Machabe alikuwa analipa wifi and something else that he said. Na by the way, nyi watu mliacha kutumia mihadarati? Because Stivo Simple Boy ana plan kufanya remix ya Vijana Tuache Mihadarati. So hii story iko na happy ending. So Stivo Simple Boy amesema kwamba come 2027, as cited in the past, anataka kuvie for a political seat. But as at now, vile amesema come 2027 hajaamua ni nini ndo anataka. So hajaamua ni wapi ndo anataka hajaamua ni like kama anataka exactly to vie for a political seat, but ameshawahi pick interest. Hajaamua kama anataka kukua under a certain party ama ku independent. Yes, but come 2027 he shall be making that final decision. Now, here is the happy ending of this story. Kuna a certain motor company ili approach Stivo and his team na ikamwambia that watakuwa wanawaka pamoja. So as at now, Or as at the time that the episode was recorded, Stivo alikuwa amepatiwa gari by that company at least ya kuzuru mazingira 1212, because he's a brand. Yeah. Tell me what you think about Stivo Simple Boy's brand. Do you like his music? What would you like him to do? Na nikuulize, what do you think of the former manager, the Machabe guy, I mean?